Natamana lakum mushahidatan mumta. Ni tarehe 2 Februari 2025. Jambo na karibu sana mwanamichezo kwenye show za La Liga EA Sports, ligi kuu ya kandanda Hispania. Tuanze kutizama na kuelekea kwenye mchezo mkali huu kati ya Barcelona dhidi ya kikosi cha Deportivo Alaves. Ni mchezo wa raundi ya 22. Zinakutana timu hizi ambazo zina kumbukumbu tofauti tofauti kutoka katika michezo iliyopita. Tuone safari hii watakwenda kuvuna nini. Lakini Deportivo Alaves kwenye michezo yao mitano iliyopita, sare tatu, kipigo mara moja na ushindi mara moja dhidi ya Real Betis. Lakini mara ya mwisho wakishinda ushindi mkubwa kwenye michuano ya La Liga hii EA Sports, ligi kuu ya kandanda Hispania, Barcelona wakiwakubugiza goli 7 Valencia. Ni safari nyingine tena ya matumaini kutizama kama wataweza kuondoka na alama tatu muhimu kwenye mchezo huu, kwani wana faida kubwa kushuhudia michezo mikubwa iliyopita pia wakifanya vizuri, lakini mahasimu wao wakifanya vibaya na wakifaidika na ushindi wa jana wa Espanyol mbele ya Real Madrid. Wanatizama mambo yatakaa vipi, lakini kikosini hii leo akianza Wojciech Szczesny kwenye milingoti mitatu ya chuma, Alex Balde kama ilivyokuwa kawaida mbavu ya kushoto, mbavu ya kulia ni Jules Kounde, Pau Cubarsi pamoja na Ronaldo Araujo wakianza kwenye eneo la kati, Marc Casado, Pedri pamoja na Gavi eneo la kati, Robert Lewandowski akiongoza safu ya ushambuliaji pamoja na Lamine Yamal kulia na kushoto ni Rafinha. Tuone safari hii mambo yatakuwa vipi, lakini kwa upande wa Deportivo Alaves akisimama Jesus Owono akisimama kwenye milingoti mitatu ya chuma, Manuel Sanchez kushoto pamoja na Nahuel Tenaglia akisimama kulia, huku Musa Diarra, Santiago Mourino wakisimama katikati, Antonio Blanco pamoja na Ander Guevara kwenye eneo la kiungo. Mapana ya viwanja ni Carlos Vicente pamoja na Thomas Konecny, wao wakisimama kulia pamoja na kushoto. Mbele zaidi Kike Garcia na John Guridi wakisimama mbele kuongoza mashambulizi. Tuone safari ya dakika 45 kipindi cha kwanza itakwenda kutoa hesabu gani? Ni godoro la mita 100, si kupigwa mbonji. Daniel Mo akitizama mchezo kwenye jukwaa hii leo hajapata nafasi ya kwanza, lakini ni godoro la mita 100 la Olympic Lluís Companys, Barcelona, Spain, kushuhudia mchezo huu wa ligi kuu ya kandanda Hispania, La Liga EA Sports. Tuone safari hii itakuwa vipi, nyota wote wa kutegemewa kwenye kikosi cha Barcelona wakiwepo safari hii, na hapa ni brand kubwa ya michezo na burudani Afrika Mashariki na Kati. Mimi ni Al Habib Image Yasin Abubakari Majengo. Tuanze sako kwa bako, mambo yatakuwa kwa namna gani? Tutakwenda kushuhudia mchezo wa namna gani? Dakika 45 hizi zitazungumza nani kuondoka kifua mbele, nani kuondoka kifua chini. Safari ya dakika 45 kipindi cha kwanza inaanza. Mchezo wa ligi kuu ya kandanda Hispania, La Liga EA Sports, kikosi cha Hans Flick dhidi ya Deportivo Alaves wakiwa kwenye nafasi tofauti tofauti kwenye msimamo. Barcelona akiwa nafasi ya tatu akikusanya alama 42 baada ya michezo 21, huku Deportivo Alaves wao wakiwa nafasi ya 18 baada ya michezo 21 akikusanya alama 21, wastani kukusanya alama moja katika kila mchezo. Tuone kama watatamba hii leo. Ronald Araujo kwenda kucheza na Pau Cubarsi taratibu. Upande wa juu ni Alex Balde, cheza na Rafinha. Alex Balde tena kucheza nyuma zaidi na Pau Cubarsi. Tizama aupeleke wapi mpira. Pau Cubarsi tena taratibu akicheza. Ronald Araujo, Jules Kounde. Jules Kounde amewekwa chini, mwamuzi anatoa faida akisema amefanya madhambi Tommy Konecny. Hans Flick akisimama, kocha mkuu wa kikosi hiki cha Barcelona, akitizama namna ya kufanya bora Na kusimama kwenye msimamo wa La Liga EA Sports kwa uzuri. Imewekwa cross ndefu akiingia Rafinha, lakini mpira ule ameshindwa kuudhibiti na umekwenda nje. Kikusanya alama 43 mbele ya Atletico de Madrid ambao wana alama 48 na Real Madrid ambao wana alama 49. Bado nafasi ya kufanya vizuri ipo, nafasi ya kukwea juu zaidi pia ipo, baada ya safari mbaya ya Real Madrid akikaziwa mbele ya Espanyol, lakini Real Mallorca akikutana na rungu ya goli 2-0 mbele ya Atletico de Madrid, mambo yakawa mazuri kwa kiasi hicho. Kwenda kudhibiti Anthony Blanco, Alex Balde cheza mpira ameondosha mbali zaidi na mpira umekwenda nje, iwe faida kwa Deportivo Alaves. Mpira wa kurusha, rusha mpira haraka haraka na ameudhibiti John Guridi, imekuwa ngumu. Alex Balde amecheza mpira mrefu sana mbele, amefanikiwa kuucheza Robert Lewandowski, mchezaji kinara mwenye magoli mengi zaidi pia. Haya, chanja kwa nguvu sasa na pasi nzuri ikipitishwa kwake Kike Garcia amefanikiwa kuondoka, lakini mpira umetolewa nje ule na Pau Cubarsi. Ni mpira wa kurusha, yuko chini Robert Lewandowski alikwenda kukutana na ngumu kuliko kaa hapo, hakuna kuondoka. Magoli 17 msimu huu akiwa na jezi ya Barcelona kwa Real Madrid. Natizama namna ya kufanya bora. Wakati huo Jules Kounde naye anapokea maelekezo ya namna gani ya kufanya. Roberto Lewandowski naye yuko karibu zaidi kupokea maelekezo na kutizama kama anaweza kuongeza idadi ya magoli kwenye takwimu zake. Naonekana Gavi amepata maumivu makali zaidi na naingia kigari cha msaada. Hans Flick anatafakari namna ya kufanya baada ya tukio ambalo pengine linaweza likamlazimu kufanya mabadiliko ya lazima. Daniel Olmo kitizama mchezo akiwa jukwani, tukio lilikwenda kutokea kwa namna hiyo, alikwenda kugongana na Tom Konecny ama Thomas Konecny, jezi nambari 10 mgongoni, mchezaji wa kutumainiwa pia kwenye kikosi cha Deportivo Alaves. Lakini kwenye michezo mitano ya mwisho Deportivo Alaves wao wameshinda mchezo mmoja tu dhidi ya Real Betis goli 3-1, wakifungwa mchezo mmoja dhidi ya Girona goli 1-0, lakini michezo mitatu wakisare dhidi ya Celta Vigo mchezo wa mwisho pia wa La Liga, lakini wakasare 2-2 dhidi ya Valencia. Valencia ambao wao walifunga goli 7 na Barcelona. Fermin Lopez onekana kupashapasha misuli. Jaribu kufikiri kwa pamoja. Hans Flick ni mabadiliko ya lazima, pata ushauri pia jambo la umuhimu, halikutegemewa na limetokea. Mchezo umesimama kwa wakati fulani kupisha matibabu ya huduma ya kwanza kwa wachezaji hawa. Anaonekana kutembea, bila shaka ameimarika na anaweza kuendelea na mchezo kama kawaida. Gavin alikuwa mchezaji pia wa kutumainiwa kwenye kikosi cha Barcelona. Mchezaji huyu ambaye amecheza michezo 11 akitoa assist moja, lakini kwa eneo lake la kati ambalo anacheza unaweza kuelewa akizungumza na wataalam kuona kama anaweza kuendelea. Lakini pia Jules Kounde ni Rafinha akijaribu Muuliza kwa ukaribu zaidi kwamba unaweza kuendelea, kama haiwezekani basi upumzike, lakini amesema niko ngangari na naweza kuendelea na mchezo, niko sawa sawa, basi kiendelee kupigwa kama uko sawa sawa. Lakini ameshindwa nadhani kuendelea na mchezo Thomas Konecny, na ukitizama anakwenda kutolewa uwanjani. Mambo yamekuwa ni magumu kwa upande wake. Gavi pia naye bila shaka kocha amemwambia apumzike kwa kile ambacho kimetokea, licha ya yeye kuonyesha utayari wa kuendelea na mchezo, lakini mwalimu amemwambia apumzike pengine na watizame namna nzuri ya kufanya mabadiliko, kwani wachezaji wapo wa kutosha wenye viwango vinavyofanana pia. Ameingia uwanjani Fermin Lopez, jezi nambari 16 mgongoni, akichukua nafasi ya Gavi ambaye alipata kadhia. Na game on, mchezo unaendelea kama ilivyokuwa kawaida. Konecny naye amekwenda nje, nafasi yake ikichukuliwa na Martin baada ya kushindwa kuendelea na mchezo baada ya kadhia ambayo imetokea. Ilikuwa ni nafasi ambayo imewekwa, lakini Szczesny katokea kwa karibu na kuondosha mpira. Carlos Martin, jezi nambari 15. Bila shaka hizi nazo anazifanyia mazoezi. Alicheza 1-2 Kigasia na John Guridi, lakini mwishowe ni offside. Pau Cubarsi cheza nyuma na Ronald Araujo. Jules Kounde mehamisha upande wa juu zaidi, Alex Balde amepata mpira. Alex Balde kwenda kuondosha kwa nguvu Nahuel Tenaglia, mpira umekwenda nje. Alikwenda kupambana kuhakikisha kwamba ngome yake haipitiki kirahisi. Wako kwenye nafasi mbaya zaidi kwenye msimamo wa La Liga Santander, wanahitaji kufanya jambo kutoka walipo. Pedri rejesha mpira nyuma, Ronald Araujo. Araujo na mpira, weka kwa Lamine Yamal, Lamine Yamal, Lamine Yamal, Ronald Araujo, Ronald, Lamine Yamal tena, Lamine Yamal na mpira akimtafuta Rafinha, imekuwa ni ngumu kwenda kudash na mpira ule, jaribu kucheza pasi na imefanikiwa kufika. Cheza pasi chini chini, imetolewa nje, ni faida kwa Barcelona. Ni mpira wa kurusha na umekuwa faida kwa Deportivo Alaves na si Barcelona. Manuel Sanchez, jezi nambari 3 mgongoni mwake, rusha mpira haraka haraka. Sanchez, Jesus Owono, Jesus Owono akilalama, yuko chini mchezaji mmoja Deportivo Alaves, John Guridi. Haya, Szczesny toa mpira nje, alikwenda juu, naanza tena haraka haraka sasa. Alex Balde amekwenda kucheza mpira ule, umekataliwa, nawekwa kwenye nafasi nzuri kwenda kufinya uzuri, weka ndani ile, cheza vizuri kabisa Szczesny, lakini tayari ni offside kama ilivyokuwa kawaida. Wamekuwa wazuri sana kwenye offside trick Barcelona. Si timu rahisi rahisi ambayo unaweza kufungua ngome kirahisi, licha Yakuwa ni timu ambayo katika kila mchezo huruhusu bao. Haya, imechezwa tena pasi ndefu mbele akitafutwa Robert Lewandowski, amedhibitiwa leo. Robert Lewandowski amedhibitiwa kwa uzuri kweli kweli. Mchezaji wa Deportivo Alaves wanamwambia tamba pande zako, pande zetu hautambi. Hili ni godoro, mita 100 haipigwi mbonji. Tunacheza mpira na sisi sio wale watu ambao tuna kiu, tunachagua kila maji, tunakunywa maji masafi, sio kila maji tunakunywa. Hapana, si hivyo. Wametumwa kazi na kazi inafanyika kweli kweli mpaka sasa. Hakika kwa hakika wanapambana kweli kweli. Rusha mpira haraka haraka. Pedri, Marc Casado. Marc Casado yakiwa na mpira. Fermin Lopez, jezi nambari 16 mgongoni. Lamine Yamal ameusubiria mpira, umechukuliwa kama kipanga. Manuel Sanchez. Manuel Sanchez, tuone. Amekwenda kudash na mpira, amecheza tena katikati kwa Ander Guevara, weka juu tena, jaribu kuondoka na mpira Carlos Vicente na cross kubwa ndani, imekataliwa. Ni kona ya pili kwa upande wa Deportivo Alaves. Na kuja kwa kasi kona E, mambo yasiyoja yakawa mabaya hapa. Mbona mnakuja kama watu wanakuja kama ngiri, kuna kupoa wala kuboa. Tuone kona itazungumza nini. Kia kona huna bahati yake, weka kona kubwa ndani, gonga kichwa kimekataliwa, lakini bado Marc Casado utenga mpira kwa Rafinha. Lakini wajiuliza alikuwa anajaribu kufanya nini Marc Casado kurejesha mpira nyuma alipo Rafinha, eti Rafinha yeye ndio aanzishe move. Kwa nini asiswipe mpira na kuondosha kwenye hatari? Bila shaka ile ni makosa, na ndio maana ukimtizama sura yake Rafinha amemind, kwa lugha ya mtaani ukisema hivyo, ameudhika kwa uzembe ambao ameufanya Marc Casado. Lakini kwa bahati nzuri alifanikiwa kucheza mpira moja kwa moja na kwenda nje. Tuone anarusha mpira haraka haraka tena. John Guridi fanikiwa kuzunguka, Guridi tena kwenda kudash mbele ya Marc Casado, utu uzima dawa, mpira umekwenda nje, faida kwa Barcelona. Haamini, chukua mpira haraka haraka, Rafinha wapi uweke, ambia tulia, patia Alex Balde. Marc Casado, mpira umekwenda nje, anakwenda kurusha mpira Alex Balde kwa Robert Lewandowski, huko chini ya ulinzi. Ukisikia sako kwa bako, basi ndivyo walinzi wa Deportivo Alaves wanavyomfanya Robert Lewandowski. Ulipo nipo, weka mguu niweke mguu, kanyaga twende. Haya, Jules Kounde fanikiwa kudhibiti mpira. Antonio Blanco ni Ander Guevara, jezi nambari 6 yule. Manuel Sanchez weka pembeni kwa Carlos Martin. Carlos Martin kwenda kuzunguka tena na mpira ule, jezi nambari 8 mgongoni, Antonio Blanco. Carlos Martin amecheza vibaya kwa Lamine Yamal na mwamuzi ameliona hilo, toa faida kwa Barcelona. Dakika ni ya 37 ya mchezo, hakuna upande ambao umefaidika. Safu ya ulinzi ya Deportivo Alaves chini ya Moussa Diarra pamoja na Santiago Mourino. Hizi ni rabsha rabsha tu za mchezo, hii sio karata wala mdhumna, huu ni mpira wa miguu. Faulu 8 kwa Deportivo Alaves na 3 kwa upande wa Barcelona. Ukitizama tu takwimu unaona wachezaji mafundi wako wapi. Huwezi kumchezea mchezaji faul kama haelekei kwenye eneo mara nyingi la hatari ama si fundi. Haya mawili lazima yaambatane. Kama mchezaji atafanya hivyo bila ya haya mawili, basi ana hulka tu za kucheza madhambi uwanjani. Alex Balde yeye na mpira, Pedri cheza mpira, Jules Kounde, Lamine Yamal, Lamine Yamal cheza mpira nyuma, Ronald Araujo, Pau Cubarsi, Pau Cubarsi, mpira ubaki ama mpira uende, wewe ubaki ama wote kwa pamoja mbaki, lakini hakuna namna naweza kuwaruhusu mkaondoka. Jesus Owono anaendelea kutoa maelekezo.
Wachezaji wenzake. Imeanza foul fupi, imewekwa cross kubwa ndani, mpira umekwenda nje. Kwenda kuwekwa cross kubwa sana ndani, akilalamika Eric Garcia kwamba eti yeye hakuugusa mpira na alitaka iwe kona. Antonio Blanco na pasi pembeni kwa Manuel Sanchez, lakini imekuwa ni kubwa na mpira umekwenda nje. Jules Kounde, Eric Garcia, Pau Cubarsi, Alex Balde, Alex Balde tena kwenda kumtingisha mtu na ametingishika, kinaitwa kitingishio. Pedri, pasi ya kwenda kwa Frenkie de Jong tena, Lamine Yamal amekwenda kubenda na cross nzuri sana ndani, Cave maridadi anaondosha mpira Jesus Owono. What a save kutoka kwenye mikono ya mwanamume wa shoka. Alikwenda kuzungusha cave ile Lamine Yamal, lakini halikuwepo shuka kwenye milingoti ya tatu ya chuma. Weka cross ndani, imekataliwa tena. Pedri, Frenkie de Jong, Pedri tena, Pedri na cross kubwa ndani, Lamine Yamal weka volley, Lewandowski! Robert Lewandowski amekwenda kumalizia kazi nzuri aliyoifanya Lamine Yamal na kuwainua mashabiki wa Barcelona vitini. Robert Lewandowski na shughuli pevu ambayo ameendelea kuifanya La Liga Santander, ni La Liga EA Sports, ameendelea kutamba. Robert Lewandowski ameongeza idadi ya mabao, sasa ni mabao 18 kibindoni. Kwenda kuwekwa pasi nzuri sana na Pedri, ikamkuta Lamine Yamal, acheza mpira ukamkuta Robert Lewandowski, wakilalama kwamba mpira umechezwa wakati mchezaji mmoja wa Barcelona akiwa ameotea, na mchezaji ambaye wanamtizama ni Fermin Lopez. Tuone kama kitakwenda kutokea kitu gani. Ilikwenda kuchezwa voli moja ndani, lakini ilikuwa ikielekea nje, akatokea kusikojulikana Robert Lewandowski kumalizia mpira ndani. 1-0. Tuone mambo yatakuwa vipi. Pedri, Frenkie de Jong, magoli 18 kimiani, magoli mawili ya penati, mawili ya kichwa na 14 kwa kutumia mguu wake. Lamine Yamal hashikiki wala hazuiliki. Ona namna ambavyo anaondoka mpira kama ameumba yeye. Frenkie de Jong taratibu akicheza. Raphinha, Raphinha tena kwenda kuzunguka. Raphinha juu ni Jules Kounde. Raphinha tena, Raphinha na mpira, pasi kibao Frenkie de Jong, Alex Balde, Alex Balde tena kwenda kuondoka Alex Balde na vipasi nzuri sana ndani, weka ndani, imekataliwa. Raphinha weka volley ile ndani, imekataliwa tena. Raphinha na mpira ule bado jaribu kucheza. Frenkie de Jong fanikiwa kuondoka na mpira. Carlos Vicente taratibu akiondoka, toa mpira juu, lakini wachezaji ni wachache. Carlos Vicente tena ipitisha pasi ndefu, kimbizana nayo Eric Garcia na mpira ule ameukosa, kwenda kumweka chini Frenkie de Jong. Mwamuzi ametafsiri kwamba hiyo ni foul, madhambi amefanya John Guridi Frenkie de Jong.
Kadi ya manjano kienda kukabidhiwa Eric Garcia, Pau Cubarsi, Pau Cubarsi tena anacheza taratibu, akijaribu kufungua ngome, umeifungua kwa shida mpaka kupata goli moja. Tazama namna ya kuifungua kwa mara nyingine tena. Jules Kounde imewekwa juu kwa Lamine Yamal, anaingia kwenye eneo la 18. Fermin Lopez cheza ndani, imekataliwa. Pedri, Ferran Torres, Ferran Torres toa vizuri kabisa. Jesus Owono kwenda kukataa mpira ule ambao umecheza Ferran Torres, taka kumsababishia matatizo, matatizo ameyakataa. Ameanza mpira haraka haraka sasa. Alex Balde kwenda kuchangamka. Pau Cubarsi, Wojciech anacheza. Tabariza mpira chini chini sasa. Jules Kounde, Eric Garcia, Eric Garcia tena. Haya, Pedri, Pedri peleka mpira mbele zaidi ili kuondoka. Rafinha akiwa nje akitizama namna ambavyo Lamine Yamal anafanya mambo. Jules Kounde, Alex Balde, Pau Cubarsi, Frenkie de Jong, Jules Kounde tena, Frenkie de Jong tena, Lamine Yamal weka cross kubwa ndani, anaondosha mpira Carlos Vicente. Tuvitu vya Lamine Yamal, mchezaji ambaye amejaliwa ufundi mguuni, umri mdogo, mambo makubwa, tabu tupu. Mchezaji wa kutumainiwa kwenye kikosi cha Barcelona, ni image ya Barcelona kama ilivyo image ya Yasin Abubakari Majengo, brand kubwa ya michezo na burudani Afrika Mashariki na Kati. Alex Balde kwenda kucheza tena, Lamine Yamal, Lamine Yamal weka cross kubwa na Fermin Lopez amekosa mpira ule, mali imekwenda nje. Kongwe John Guride anakwenda nje, Tony ingia kuchukua nafasi yake. Voa naye ameingia kuchukua nafasi ya Vicente, jezi nambari 16 mgongoni. Mguu wake una uwezo mkubwa kwelikweli. Frenkie de Jong, Frenkie de Jong tena kurejesha nyuma. Eric Garcia, dhambi imefanyika. Frenkie de Jong na Antonio Blanco kitunishiana kidogo misuli, alikuwa kumshika bei sio karata brother, kwamba utacheza vile ambavyo unataka. Kadhia kama hizi lazima kukutana nazo. Pau Cubarsi kwenda kuzunguka Pedri, Pedri tena ameshikwa, mwamuzi anatoa faida kwa Barcelona. Pau Cubarsi, Eric Garcia, Jules Kounde, Frenkie de Jong, pass chini chini imekataliwa. Pedri waitengeneza safari sasa. Alex Balde, mpira umetolewa nje, ni wa kurusha.
Wanaume 22 wakimwaga jasho kuitafuta riziki uwanjani. Vijana wadogo hawa wenye vipaji vikubwa, Lamine Yamal, Alex Balde, Pau Cubarsi, wachezaji ambao wamekuwa na wakati bora sana chini ya Hans Flick msimu huu, kitafuta taji la Liga EA Sports. Kama likipatikana itakuwa ni bora zaidi. Gerard Martin, jezi nambari 35 mgongoni, kitambulisho mchezoni. Katika nafasi nzuri, tackle maridadi ya Pau Cubarsi, mpira unakwenda nje. Dakika ya 86 ya mchezo, Barcelona 1 Deportivo Alaves 0. Haya, tuone shambulizi hilo, mewekwa ndani, ondoshwa tena kwenye hatari, bado kwenye eneo la kucheza. Ander Guevara, mpira umekwenda nje. Kwa ni jezi nambari 16 Hugo Novoa, si jezi nambari 6 Ander Guevara. Mewekwa cross kubwa ndani, taka kucheza acrobatic lakini imekataa. Dakika 87 ya mchezo, alikwenda Antonio Martinez yule, nataka kufanya jambo lakini ngoma ikawa ni ngumu. Nyuma ya mpira ni Wojciech akiucheza mpira mbele. Dakika 87 hii, mthibitiwa kwa kichwa Jules Kounde. Haya, Ferran Torres tena kitafuta Roberto Lewandowski. Lewandowski toa mpira nje kidogo. Pedri, Jules Kounde, Lamine Yamal kwenda kuzunguka, mara hii amekataliwa na Manuel Sanchez, mpira umekwenda nje. Kwenda kumsukuma. Sasa kusema unasukuma basi subiri nikae chini. Ander Guevara kwenda kupambana na kupambana, kadi ya manjano kwenda kwa Fermin Lopez. Sasa mpira umekuwa ni wa makadi makadi, kadi zinamwaga kama njugu. Lamine Yamal naye amepewa kadi ya manjano baada ya Fermin Lopez. Dakika ya 89 ya mchezo, Barcelona 1 Deportivo Alaves 0. Alikuwa akiondoka Carlos Martin akafanyiwa undava undava na Lamine Yamal. Pengine ni fundi zaidi kwenye kucheza pasi za magoli. Metengwa Tenaglia na cross kubwa ndani, lakini mchezo uzuri kabisa Wojciech, na anakwenda kutamba. Kipato wakati wote huleta majivuno. Mistake ambayo alitaka kuifanya Eric Garcia, na alikuwa akizengea zengea maeneo yale pia Antonio Martinez.
Lakini kisichoridhiki hakiliki. Haya, Barcelona kwenye umiliki wa kandanda, Jules Kounde, Frenkie de Jong tena. Hakuna matatizo wala shida miongoni mwa shida walizokuwa nazo kwenye kumiliki mpira. Sekunde zimesalia kutamatisha mtanange huu. Ambia rusha mpira Jules Kounde, wacha kupoteza muda. Lamine Yamal yeye na mpira. Lamine Yamal tena amekataliwa na Manuel Sanchez. Mpira wa kurusha, rusha haraka haraka. Carlos Martin cheza mpira mrefu mbele, umethibitiwa kwa kichwa, bado naitafuta safari na ameipata, lakini Pau Victor moja kwa moja amecheza kwa golikipa. Dakika 90 zinatamatika kwa mtiririko wa namna hiyo, na dakika 90 zinaondoka kifua mbele kwa Hans Flick kuondoka na alama tatu muhimu mbele ya kikosi cha Deportivo Alaves. Alama tatu zinawasukuma mpaka nafasi ya tatu pale pale walipokuwa wakiwa na alama 45, huku wakivuna goli moja katika mchezo huu wa leo. Lakini Lamine Yamal anaondoka akiwa MVP wa mchezo baada ya michezo 22 kuchezwa kwa upande wa Barcelona. Amevuna alama 45, Atletico de Madrid wakiwa na alama 48, huku Real Madrid wakiwa na alama 49, nyuma ya alama 4 kwa Real Madrid na nyuma ya alama 3 kwa Atletico de Madrid. Tumekuwa sote sako kwa bako kwa dakika 90 kumulika mchezo huu na matangazo ya moja kwa moja kutoka brand kubwa ya michezo na burudani Afrika Mashariki na Kati, TV3. Mimi ni Yasin Abubakari Majengo, sina la ziada tena.